Sasa kwa wale ambao wanafuatilia wakiwa nyumbani, nataka nikwambie kwamba Babu Owino ndo anakuwa mwanasiasa pekee ambaye ameonekana so far kwenye maandamano. Nazungumzia maandamano, sehemu ambapo vijana wana chant one term, Ruto must go, huyu mtu lazima aende nyumbani na mambo kama hayo. Sasa mimi sizungumzii, kuna wengine ambao wamekuwa town lakini maua nini wakaweka wakaenda zao, lakini sasa wale ambao wamematch na viongozi ambao wamematch, I think ni Babu Owino peke yake. I think video ni hii hapa, tumalizane nayo alafu ndo ni kuandalie mengine. Aya, okay. Ukiachana na Babu Owino, taarifa ambazo unapokea sasa hivi ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtatah naye pia ameungana na waandamanaji katikati mwa mji. Kwa hiyo tunawasubiri wale viongozi ambao wanasemaga wanasimama na Gen Z. Of course wote hawawezi wakaenda, but again mimi nitawapa tu majina ya watu ambao watapata nafasi ya kujiunga na Gen Z. But again before niendelee, kuna kitu hapa inabidi niweke vizuri. Kuna mtu ameniuliza mbona tear gas mapema wakati watu wako very peaceful, hakuna shida yoyote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo maandamano imeanza mapema sana and ukiangalia vizuri kuna hofu ya numbers kwa kubwa zaidi. Kama ulifuatilia kwenye mitandao ya kijamii jana, walikuwa wanazungumzia siri ni numbers. Ukiangalia hata huko Twitter, siri ni numbers hashtag ilikuwa imetrend sana. Tweets nyingi sana, siri ni numbers. Sasa uoga wa Ruto ni moja tu, hawa watu wakijikusanya wengi, yani hizi numbers watu you can imagine ile Moi Avenue kwanza railways mpaka huko karibu na Central Police Station, what they can do. Hata maafisa wa polisi hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya. So what they do ni wakiona tu hapa kuna dalili ya hawa watu kuwa wengi zaidi, wanakata kabisa mara moja, yani wawe wana disperse kabisa, yani kila mtu anaenda zake, umeelewa? Kwa sababu tear gas ikitupa mtu anaenda huku, mtu anaenda huku, na hawataki watu wajikusanye wawe wengi. Anyways, before niendelee, hapa Double Updates nina familia nzuri kabisa, Double Updates family, ambayo kila mwezi mara mbili huwa tunashikana mkono and tunashirikiana, tunaenda mtaani, tunawasaidia watoto yatima. Na this time round nilipata nafasi, nilialikwa Villatech Children's Home Dandora hapa Nairobi, and nilipopigiwa simu mimi nilienda tu kujionea kwanza ni kitu kipi kinaendelea, labda ni vitu gani wanaweza wakataka na mambo kama hayo. So nilipofika nilipatana na Mama Zara ambaye ndo msimamizi wa Villatech Children's Home. Yeye ndo baba, yeye ndo mama. So hawa watoto wanalelewa hapa, hapa ndo nyumbani kwao, hapa ndo wanalala, kila kitu wanafanyia hapa. And nikazungumza na Zara ambaye ni mama, tukashare mambo mengi sana. Ikawa ananiambia, mwanangu, tatizo kubwa hapa ni chakula. Kama ikipatikana, sio lazima kiwe kingi, hata ikipatikana kidogo inaweza ikasaidia sehemu kubwa sana. So upande wa chakula au vyakula alizungumzia omena, akazungumzia mchele, mahindi, sukari, akazungumzia dengu, akazungumzia maharagwe. Not that sasa anataka tupeleke yote, alikuwa anajaribu kutuambia tu vitu ambavyo tunaweza tukapeleka, na ndio maana hata hapa kama kuna mtu anaweza akatupea mahindi, anaweza akatupea maharagwe, nitashukuru sana, tutashukuru sana. Then kuna pampers kwa sababu ya hawa wadogo, then kuna tissue of course, sanitary pads. Kuna wasichana ambao wana umri wa juu ambao wanatumia sanitary pads. Then kuna firewood of course, ndo wanatumia kuwapikia hawa watoto. Kwa hiyo mtu yeyote popote pale ulipo, kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine, basi kupitia pia hizo details ambazo zipo kwenye screen yako sasa hivi, tunafanya challenge ya only 20 bob, na the reason why Huwa napenda challenge ya 20 bob ni kwa sababu kila mtu waga anatamani kuona tunasafiri naye kwenye safari kama hizi hapa, kwa sababu hatufanyi dhambi, hatufanyi makosa kuwasaidia hawa watoto yatima. Wana historia mbalimbali. Kuna watu ambao walitupwa, of course wameokotwa, wamepelekwa pale. Kuna wale wazazi wanazaa wanawaacha tu. Jamani wazazi, kishajifungua mbona unamwacha? Kuna wengine ambao wazazi walifariki wakiwa wadogo sana, wengine wazazi walifariki wakati wanazaliwa, umeelewa? So kuna mambo mengi hapa and washakuwa sehemu ya maisha yetu na hatuwezi tukawatupa. Kwa hiyo what we do, huwa tunawapeleka sehemu kama hizi hapa, wanakuwa taken care of vizuri sana kama unavyoona hapa and wale wasimamizi wale ambao wanawasaidia hawa watoto waga wanahitaji tu roho ya kuendelea kupambana, na sio kwa kuwapa tu hongera, mnafanya kazi nzuri, lakini pia kwenye mchango, si ndio? Ukipeleka hata sukari kilo 1, kilo 2, majani chai, ukipeleka maharagwe hata gorogoro mbili, umepeleka firewood hata za 500, yani bora tu umeweka kitu at least, na yeye inampa nguvu ya kuendelea kukaa na wale watoto. Na ndio maana hapa Team Double Updates kila mara mbili kwa mwezi huwa tunatembelea children's home, special schools, tunawasaidia hawa watoto and mimi naamini hatufanyi makosa kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kushirikiana na sisi, details ndio hizo hapo kwenye screen. Tunafanya 100 bob challenge, I mean 20 bob challenge, sorry. Kwa wale ambao wanataka kutu boost, anaweza akatoa 30 kuendelea or 10, 5, there is no problem. Mwisho siku itasaidia sehemu pakubwa sana. Asanteni kwa wale ambao tayari mmeshafanya hivyo. Sasa nataka nikupe clip ya jinsi mambo yalivyo pale katikati mwa mji. Watu wanaendelea kusukuma kabisa and wameanza tear gas mapema. Of course kama tu nilivyokuambia hawataki wawe wengi. Hawa vijana wakiwa wengi ni stress. William hawezi akapata amani. So wana time wakifika kama kiasi fulani wanatupa tear gas wanatawanyika. But wakiwaacha wakae sehemu moja, Ruto sijui hata anaweza akafanya nini huko STATEHOUSE. Hizo mawaya dakika 0 tu, sekunde kama 1 2 3, hizo mawaya zitakuwa zimeenda. Kwanza hata mawaya zenyewe zinaweza zikaenda, wacha hata kutolewa, zinaenda. So and that's the reason why unaona tear gas zinapigwa mapema. And sio Nairobi tu, by the way, nitakuwa nakuja na update ya pia sehemu zingine ambazo pia maandamano inafanyika. Nimeona watu hawataki mchezo, ile Central Police Station mapolisi imebidi wafunge gate na watupe tear gas mapema kwa sababu vijana tayari walikuwa wameshapiga hesabu zao kwamba hapa inabidi tu occupy kwanza Central Police Station, si huku ndo walifanya mambo yao. So watu walikuwa na hasira kweli kweli na wanatamani bwana huyu mtu atoke, William Samoei Ruto, na hana bahati. Unajua vitu kama hivi ni aibu, ni aibu sana kwa sababu najua hata nchi za nje sasa hivi ma BBC wote nimeona kina Larry, CNN wote wako town na yani kila kitu yani kinaonyeshwa live dunia nzima. Najua ni kitu kibaya, ni picha mbovu kwa taifa, ni picha mbovu kwa rais, lakini hata kama ni picha mbovu, lakini tunataka mabadiliko. Though kwa Mr. President watu wanaona ni kama ana force and ni someone ambaye hataki kukubali kwamba hey, hawa watu wamenikataa. But again yeye ndo amejiletea, not that kuna mtu anamuonea, but again yeye mwenyewe ameambiwa fanya hivi, sikiliza hawa watu, tuendeni hivi, yeye anataka kuenda anavyotaka yeye. So hivi vitu anavitarajie, atakuwa anaviona each and every day. So mambo bado watu wanatakiwa kusubiri, watu wanatakiwa kuona movie. So jaza data kama uko nje ya nchi, jaza, weka, ukaa karibu na internet na unakuwa makini bosi wako asishangae huyu mtu anaangalia nini kwenye simu tangu asubuhi. Au saa hii mtu anaangalia nini kwa simu? Yeah, tuna kibarua kigumu sana huku and lazima watu wapate details za kutosha. Kwa hiyo nita sign out right now, but again ni maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi ni usisahau kusubscribe, maana ukisubscribe ndo utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But again unaweza ukashare kwa wawili watatu ambao wanaweza wakaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, then mambo yataenda sawa kabisa. Tazama mwanzo mwisho, bye bye.
What's up?
Cheki hii picha iko hapa mbele. Ya hawa wawili. Picture to the camera.
Ah, alikuwa kanaichapa.
Cheki. Imemiss.
Mbona kama wacha yeye imekimbie? Hawa mbona wanawacha yeye kinini?
Imemiss.
Wanachukuanga wanarudisha.
Hello. Hello.